Katika video hii inaenda kukupa maneno ambayo umewahi kuyasikia au utakuja kuyasikia, ila huwa ni ya uongo. Lakini kwa sababu unakuwa kwenye deep love, unajikuta unayaamini, unajikuta kichwa hiko, unaona unapendwa. Kumbe unanyengwa nyengwa, unatafutiwa target, ukipatikana tu unaliwa. Napigwa kichomi cha maana, napigwa mpaka unaelewa hiki nini. Aina ya kwanza ya maneno ambayo mara nyingi yanakuwa ni uongo: sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Wewe acha uongo, mwambie acha uongo. Amepita wangapi? Afu anaongea yuko deep, yani kama anamaanisha, kumbe ni uongo. Don't trust him or her. Eh? Amekutana na wazuri wangapi? Ndiyo tunaelewa kwamba tunatofautiana, ndiyo naelewa, lakini sio kweli kwamba hajawahi kukutana na mtu kama wewe, na pengine alishawahi kukutana na zaidi yako, lakini wakaachana. Sasa unavyoniambia kwamba sijawahi kukutana na mtu kama wewe, you are lying. Can't trust you. I wasn't there. Can't trust you. Usimwamini, ni uongo. Mwambie ni uongo, alafu uje uone anavyotoa macho. Mwambie unaninyenga nyenga bwana. Tena anakwambia hivyo na unakuta na mwingine anamwambia hivyo hivyo ndani ya muda huo huo, anamwambia bwana, sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Alafu akirudi kwako na wewe anakwambia sijawahi kukutana na mtu kama wewe, ndio utajua kwamba ni uongo, na utakuja kujua baadaye. Kwa muda huo huwezi ukajua. Sentensi ya pili ambayo mara nyingi huwa ni uongo, anakwambia lakini ni uongo, wewe ndo kila kitu kwangu. Kila kitu? Hebu muulize mara mbili mara mbili, mimi ni kila kitu kwako? Hmm? Really? And what about money? Vipi kuhusu pesa? Kwa sababu pesa ndo kila kitu. Hela, pesa inakulisha, pesa inakuvisha, pesa inakununulia everything you need. Pesa ndo inakufanya uwe na mimi hapa sasa hivi. Bila pesa you can't have me. Sasa how comes I'm everything at you? Tena kijitwiko unakuta kikiwekewa mabilioni ya hela na wewe kikaambiwa chagua moja, kinachagua fungu, wewe kinapiga chini. Alafu anakwambia you are everything at me. Mm-mm. That's a big lie. Don't trust him. Akiongea namna hiyo, ishia kucheka tu, mkubalie tu ili mradi aone kwamba unamsikiliza, lakini ukitoka pale jua this person is lying to me, is taking me as granted. Aina ya phrase ya tatu, nitakuoa, nitaolewa au utanioa, lakini naomba muda, sijajiandaa. Wengi wanakufaga kifo cha mende hapa. Unazeeshwa, unapotezewa muda, unaliwa mali zako. Nisubirie, siko tayari. Hmm? Hayuko tayari eh? Hajajiandaa eh? Na we unasubiria, lakini geto unaenda mm? Lakini unampa mm? Wakati anakuambia I need time, unakula, anakula pesa zako huyo mm? Anakula pesa, unamhudumia. Wakati anasema I need time, unampa matumizi na hujawa confirmed kumuoa. Ukimwambia twende kwenu, subiria kidogo, subiri kidogo, bado kuna mambo fulani hivi nayaweka sawa. Wewe and you keep waiting eh? Unazeeshwa. Aina ya nne ya maneno ambayo tukiyaongea tunapoingia katika mahusiano ya uchumba au mahusiano ya ndoa au ya kimapenzi, lakini huwa ni uongo, ni uongo. Wewe ni wa pekee kwangu, you are my only. Wanaweka mpaka kwa Kiingereza. Mm? Anaweka kwa Kiingereza ili anogeshe, you are my only one, no one like you to me. Wewe na mama yake atakuwa nani? Kwa sababu wazazi ndo mara nyingi hatuwezi kuwa replace, lakini wewe you are replaceable. Yani wewe unakuwa replaced, ukiondoka anakuja mwingine, alafu leo anakuambia you are my only. Mama bwana na baba ndo only people you can have in this world. Mwambie no, I'm not your only. Your mom and your father are the only one you can have in this world.
Huwezi ukawa na wengine, wakiondoka wameondoka. Sasa how comes I'm the only to you? Muulize, acha uongo bwana, mwambie acha uongo. Hey, ni uongo. Na mara nyingi vinaongeaga viko deep, kinalia mpaka kulia. Yani, can you imagine kinalia? Unajua, oh, you my only, you know I love you. Ni uongo. If you love me, marry me. Eh? Show me that I'm only one. Acha uongo bwana. Mwambie ulishawahi kuambiwa, umeambiwa na utaambiwa. Ni maneno ya uongo. Aina ya tano ya sentensi ambazo huwa ni uongo tunazizungumza. Siwezi kuishi bila wewe. Maisha yangu hayawezekani bila wewe. Ni kweli? Si uongo huo jamani? Yaani uongo ulioko waziwazi. Hivi mimi sijakuta unaishi, lakini pia nikiachana na wewe si utaendelea kuishi? Will you die? Huo ni uongo. Mwambie you are lying. I cannot live without you. You know you mean my life. Tena yanaongeaga kwa Kiingereza ili yanogeshe ya kunyengenyenge. Na wewe ukishaambiwa kwa Kiingereza unaona hey, bichwa hilo napendwa. Ni uongo. Anakutafutia kitu akulambe asepe. Ni uongo. Don't trust him or her. Unajua ukiwa haupo maisha yangu hayaendi kabisa. Unajua usiponitumia meseji sijisikii raha, maisha ya siku hiyo siku haiendi. Ni uongo. Kwani mwanzoni ulikuwa uishi kabla hujanipata? Mwanzoni ulikuwa uishi kwamba maisha yangu hayawezekani bila wewe? Acha wewe, anayekupa maisha ni Mungu, sio mimi. Tell him, tell her the truth. Maisha yako hayawezekani bila mimi namna gani? Kwamba do I feed you? Do I give you breath? No. Ni uongo. It's a big, big lie. Don't accept it. Anakunyenga-nyenga. Tunasema ni love quotes, but they are lying. They are lying. Akikwambia hivyo mwambie no, you are lying. Kama ukishindwa kumwambia ishia kucheka, then ujue kwamba huyu hamna kitu hapo. Lakini walio wengi ukiambiwa hivi ndo naona napendwa. Yes, napendwa. My dear, you're deceived. You are deceived. I'm telling you. Phrase ya sita, nakupenda bure. Nakupenda afu bure. No. Big no. Kwa sababu tunaamini unapompenda mtu lazima kuna kitu kilikutrigger. Either sura nzuri, kucha nzuri, macho mazuri, rangi nzuri, nywele nzuri, shape nzuri. Halafu this time you are telling me nakupenda bure. Ni uongo. Ni uongo. Huyo hakupendi. Umemuuliza ulinipendea nini? Anakosa sababu. Sasa nilimpendea nini? Anakuambia ni you know, I just loved you from nowhere. Simply loved you. You know, it happened. Wewe. Unamwamini eh? Unaamini kwamba amekupenda bure. It happened eh? Abruptly from nowhere eh? Oh my God. You gotta be hit. Napigwa. Afu nawasha ndege, shagari mbele. Phrase ya saba au sentensi ya saba ambayo huwa tunaitumia na ni uongo. Sitokaa nikuumize wala sipendi kuona unalia. Nani alikwambia? Nani alikwambia kwamba kuna mahusiano ya kutokasirishana? Nani alikwambia kuna mahusiano ya kutogombana? Nani alikwambia? It's a lie. Lazima mkwaruzane, lazima mnuniane kidogo, mtikisane. Lazima mtikisane. Tena ndo hapo na mahaba yanakuwa. Hata ndoa zenyewe wanatikisana, uchumba wenyewe wanatikisana. Sasa wewe how comes unasema hutaki uniumize, hutaki unikasirishe, eti, sitaki, unajua baby, sitaki nikuumize, sitaki ulie. Unajua mimi nikikukasirisha naumia sana. Wewe kugombana kupo, kulizana kupo. So how comes you tell me those words? I understand kwamba lazima tutagombana, lazima tutaumizana, tutasameana. Sasa ukianza mambo ya oh, sitaki nikuumize, you are lying. Tell him or her you are lying.
Kwa sababu vitu vya kugombana vipo, lazima tukwaruzane, yona, lazima tukwaruzane. Kwa hiyo don't be deceived. Take care, be alert. Ukiona mtu anatumia phrases hizi, haya maneno kukunyenganyenga, jua hamna kitu hapo, hamna kitu. Take care of yourself. It's Mr. Abdunnoor. Tukutane katika video ijayo.